Kwenye geti jeusi kulia. Yaani hujapotea. Ya, ukuta hapa hapo. Okay, basi baby, dakika 2 natoka ndani nakufuata. Haya. Okay. Jamani, kama nilivyowaambia, shemeji yenu amefika. Kwa hiyo basi naomba nitakapomleta hapa ndani, yani msio na mapepe, mpokee kama tulivyoongea. Si mmenielewa dogo zangu eh? So ngoja nikampokee, uje muone. Nakuja dakika moja. Wow.
Wow.
Hi babe.
Hi mama.
I miss you.
I see you too.
Oh, long time.
Mbona unapendeza sana ukiwa nyumbani?
Baby, acha basi. Kweli.
Hamna mtu anayeniibia mimi hapa.
Ondoa shaka, hakuna hata mtu mmoja.
Kweli?
Yeah.
Okay. Lengo langu sikutaka siku yangu ishe bila kukuona.
Wow.
Yeah. Nadhani nimekamilisha lengo langu. Nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana kukuona.
Mi pia nimefurahi.
Ili unapendeza sana.
Hata wewe umependeza.
Yeah, no.
Unazidi tu kuwa handsome.
Na uzuri unachangia.
Wow, naona.
Yeah, asante sana. Okay. Ndani kuna nani?
Ndani yupo mdogo wangu na mtoto wa mama mkubwa. Wako wawili tu na mimi watatu.
Wote wanakaa hapa?
Yeah, naishi nao.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo ningependa tuende ndani ukawasalimie, maana niliwaambia kuna mgeni anakuja, kwa hiyo watafurahi sana kukuona.
Ndani napenda sana kuingia na sio kuingia tu, mimi nataka mpaka kulala. Lakini kikweli mimi na wewe unajua ndo kwanza mapema. Mimi na ndo kwanza bado. Sawa eh? Naomba nielewe vizuri. Mapenzi yetu ndo kwanza hayana hata wiki. Mapema sana, mimi na mambo mengi sana kufanya, sitaki unione mapema. Ila ipo siku ambayo mimi binafsi nitaipanga. Nitakuja hapa, sitokaa tu, nitalala mpaka ndani.
Lakini baby, unajua nini? Wapenzi wao walisema watakuja. Na wewe niliwaambia, yani mimi kwamba niliwaambia kuna mgeni wangu atakuja. Kwa hiyo mimi nikaona itakuwa vyema tukijoin pamoja, wao wakiwa na wapenzi wao na mimi nikiwa na wewe. Kwa hiyo twende ndani.
Ubaya hakuna, ila mama mapema sana. Sawa. Kwa mila zetu sisi za Kitanzania, tukisema mambo ya haraka haraka unaweza kukosa hata mke mwenyewe.
Acha basi. Lakini please, yani sekunde 3. Twende tukawaone.
Ah, no.
Yani hatukai.
No. Sawa, tukai. Ila ngoja niende. Nitakuja mama. Sawa. Wewe nisalimie tu huko ndani. Umenielewa eh?
Lakini mimi ningependa tu leo tuende ndani tuka have fun, maana tutakuwa tupo wengi, tutakuwa kila mtu na kwake. Kwa hiyo tutafurahi in short.
Sawa, wewe nisalimie huko ndani, mimi nitakuja.
Kwa hiyo unaondoka.
Yeah. Sawa, kunywa kidogo.
Kwa hiyo unakunywa nini?
Kidogo kidogo. Eh? Pole mama, pole.
Kali.
Kali.
Sijui unakunywa nini?
Labda let me kiss you.
Okay. Kwa hiyo baby, tutaonana lini?
Ah, mimi ni wako, ndege wa kwako, ya nini umshike manati? Siku yoyote mimi nakuja.
Jamani.
Sawa.
Yeah.
Kwa sijaenda kupiga simu.
Okay, nikuache uende.
Okay. Bye. Bye.
Kiss me. I love you.
I love you too, baby.
See you, baby.
Hey, see you too. See you.
Okay.
Wow. Nenda nikuone.
Okay. Bye.
Bye. Hey. Hello. Nadia. Nishafika, niko hapa nje hapa. Nipo nje hapa. Ah, okay, poa. Chapo basi.
Wewe ni kama umekosea.
Okay, fine. Naomba unisamehe. Mimi ndo nimekosa. Naomba unisamehe.
Hivyo ndio ninavyotakiwa kusema. Umenikosea, niombe msamaha, nimekusamehe mke wangu, umenikosea. Na mimi pia nisamehe, nimekosea.
Ibilisi tu amenipitia mke wangu.
Okay, mimi ndo mke wako. Na kwa nini ulituacha hospitali na mtoto? Ulishindwa hata kutulipia bili? Tutoke wiki nzima tupo hospitali na mwanangu. Wewe kumbe umekuja kulala huku na mwanamke.
Mke wangu, nisamehe tu, ni huyu mwanamke. Yaani mimi sijui hata kitokea kitu gani kwa sababu amenipombata tu akili yangu. Nilikuwa na hiyo hela, nilikuwa nije hospitali kuja kulipa matibabu yote ambayo yamefanyika. Ah, aisee huyu mwanamke.
Okay. Sawa.
Sawa.
Yes baby.
Wow, baby jamani.
Wow. Niambie.
Poa vipi?
Safi mzima.
Safi za kupendeza.
Nzuri nzuri, funga geti. Funga geti. Yeah. Ehe.
Nimefurahi kuona, sikutegemea kama ungekuja.
Kweli.
Kweli, yani unadanganya.
Kwa nini nisije?
Kila siku nadanganya nakuja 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 uje. Leo umekuja, nimefurahi sana.
Yaani ipo hivi Nadia. Yaani nipo radhi mimi nijidanganye kutokula mimi kuliko kukudanganya wewe.
Nimefurahi. Yaani nimefurahi bibi yangu, nimefurahi sana.
Haya.
Nimekumiss.
Staili gani?
Hii Liana hii baby.
Eh?
Nimependeza.
Mama, kuanzia juu mpaka chini unawaka wewe.
Basi nitapendeza zaidi. Sasa baby, mimi na surprise moja. Na bonge la surprise, na bonge la surprise. Na ndugu zangu huko ndani, nimemwambia mpenzi wangu anakuja, ni tajiri, ana gari nzuri, handsome.
Naye anabadilisha kama uchafu.
Wacha, kwa hiyo ningependa waje waone nini. Twende basi nikutambulishe.
Lini?
Sasa hivi baby.
Muda huu?
Sasa hivi tunapoongea hapa, twende ndani ukaone.
Ah, no.
Ah, no vipi, twende bwana.
Muda umeniacha.
Dakika moja tu wakuone, ya Mungu mengi siku nimekutana barabarani huko kitu kikatokea, tu ndio wakujue shemeji yao.
Yaani unajua mimi naenda kwanza bado bado. Wewe waambie tu. Sawa, amepita mara moja, atakuja tena.
Wale ndugu zangu akikutana naye barabarani huko.
Kwenye moyo wangu upo wewe peke yako.
Ah, wewe.
Nadia uko peke yako, hakuna mtu mwingine zaidi yako. Sawa.
Twende.
Mama ngoja, kuna mambo mengi na yawahi. Ila ipo siku ambayo naipanga mimi.
Dakika moja wanakuona tu nakusalimia shemeji yao jamani baby.
Au tuwafanyie surprise, nitakuja.
Surprise gani? Mbona mimi nishaambia mpenzi wangu anakuja, usinifanyie hivyo.
Mimi nielewe basi.
No, no.
Hapa mimi nyumbani.
Kila siku unanizungusha, unanizungusha. Leo umekuja basi twende kaone.
Nielewe mama, mimi nitakuja hapa, mimi nyumbani, sawa?
Okay, fine, sawa. Tuchukue picha basi niwaoneshe ili wajue kweli, maana nilikuwa najisifia wajue kama mpenzi wangu alikuja.
Sasa picha nini?
Situpige niwaoneshe. Hey baby, kwani vipi? Tupige picha bwana. Njoo.
Ah, wewe acha kwanza bwana, picha nini?
Jamani, nataka niwaoneshe bwana, njoo tupige picha bwana. Nini baby?
Hebu acha bwana. Hizo picha, uone kwanza hivi nilivyovaa.
Umependeza. Hey. Baby vipi njoo.
Hizi nguo za kuogea kweli? Nimependeza nini? Hizi nguo za nguo sio za kuona ndugu zako.
Za kuogea? Wewe njoo tupige.
Kuna picha special ambazo zimekaa kiofficial na kutumia wewe unaonyesha kama mimi ni nani.
Mimi nimekupenda hivyo hivyo na nataka kuona hivyo hivyo tu.
Mimi ndo mwili wangu na mimi ndo sura yangu kupiga picha. Naomba iache sura yangu, sawa? Na wai. Bye. Ingia ndani. Nitakuja kesho eh? Bye.
Wewe umekuja peke yako eh?
Hey, Mwaya amegoma, amesema na haraka.
Kweli, yani kuja kutuona jamani, tumfahamu shemeji yetu amegoma. Yaani leo wote tuna bahati mbaya kwa sababu mpenzi wako amekuja amegoma kuingia ndani. Bibi wangu naye amekuja vile vile kagoma kuingia ndani. Leo sijui tuna bahati gani mimi na wewe.
Lo. Doti. Nipo getini hapo. Nipo nje hapo kuna geti. Ah, okay poa. Faster basi. Ah, okay poa.
Baby.
Wow. Wow.
Wow, baby.
Baby.
Mambo.
Poa vipi? Miss you too mama.
Nikumisi.
Unapendeza.
Leo umependeza.
Hey.
Yes baby, karibu ndani.
Hapana, hapana, hapana. Ndani achana na hapo.
Ah, baby umeanza mambo yako. Sasa kwa nini hutaki kuingia ndani?
Sasa mimi sina kupigia simu nikuone wewe tu jamani.
Sawa.
Sawa baby, mara moja, lakini twende ukasalimie ndugu zangu. Hauchukui hata dakika 5.
Na mambo mengi ya kufanya muda huu. Mimi nipiga simu nikuone wewe nirizike, niende nikafanye mambo yangu mengine mama.
Hivi unafikiri naweza nikakuelewa kirahisi hivyo?
Mimi kwangu naweza kusema sio bahati mbaya kwa sababu sijamuona muda mrefu, nimefurahi, nimemuona nimeridhika. In short nimeridhika japokuwa nilikuwa natamani sana aje mkutane naye mpenzi wangu, lakini nimefurahi kumuona.
Jamani. Yani hata mimi nimefurahi. Yani kile kitendo tu amekuja kuniona. I was like Mungu wangu jamani. Ninavyompenda. Yani hata alivyokuwa hajaingia ndani, nikasema atakuja siku nyingine.
Unishindi mimi. Yaani nampenda mpenzi wangu yani siwezi hata kuelezea. Maana kwanza alivyo handsome. Yaani ukimwona lazima ushtuke.
Mimi sidhani kama namzidi bibi wangu uzuri, maana kwanza yani nahisi wanawake wakimuona wanamshobokea.
Basi na mimi na mipango yangu, naomba nielewe vizuri. Mimi naenda, ila next time nikirudi, mimi nikirudi hapa mama, ili gari linaingia ndani na mimi mwenyewe naingia ndani na siondoki, ninalala siku hiyo hiyo, siondoki.
Wewe unajua kwa nini nakwambia uingie ndani? Yaani mimi na dada zangu tumekuwa kama tunashindana sasa hivi. Kwa sababu wao maboyfriend zao wamekuja wamegoma kuingia ndani. Na mimi nilivyokuwa nimekusifia mbele yao. Alafu sasa hivi unaambia uingie ndani? No babe, mimi siwezi nikakuelewa.
Na mimi na proud sana kwa marafiki zangu wewe. Sana. Ila nikija tu mimi nitaingia ndani, wataniona hao. Sawa. Ila leo nakuomba niachie muda. Hebu.
Twende ndani.
No. Ndani sio leo.
Baby, kwa nini hutaki kuingia ndani jamani?
Sasa mimi sinakupigia simu nikuone wewe tu jamani. Sawa. Na mambo mengi ya kufanya muda huu.
Kwa hiyo kazi zako ni bora kuliko mimi, si ndio?
Nani kasema? Aliyetamka kwamba mambo yangu ni bora kuliko wewe ni nani?